Uganda imemaliza uchaguzi wake hivi karibuni na tukimwona alikuwa rais wa nchi hiyo Kaguta Yoweri Museveni akiibuka tena na ushindi wa nafasi ya urais akipata kwa asilimia 71, huku mpinzani wake mkuu ambaye tunamzungumzia Bobi Wine akipata asilimia 20 pekee. Sasa Bobi Wine alieleza kwamba yuko mafichoni baada ya nyumbani kwake kuvamiwa ile usiku baada ya zoezi la upigaji kura. Alidai kwamba nyumba yake ilivamiwa na askari wengi wakiwa na mitutu. Sasa tumeona mkuu wa majeshi wa Uganda Muhoozi ametoa taarifa ama amempa masaa 48 ya kujisalimisha katika vyombo vya usalama, na amemwambia asipofanya hivyo basi huyu atamchukulia kama gaidi. Na ujumbe wake ameutoa kupitia ukurasa wake wa Twitter ama mtandao wa kijamii ambao mara nyingi amekuwa akitoa jumbe nyingi kuhusiana na mwanasiasa huyo ambaye amekuwa ni machachari, lakini amekuwa akipinga vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na uchaguzi wa Uganda. Sasa baada ya sakata hilo tumemuona Bobi Wine amehojiwa na shirika la utangazaji la BBC na kueleza kwamba yeye bado ataendelea kuwa mafichoni huku akiendelea kupinga ama kukataa uchaguzi ambao umefanyika na kumweka Yoweri Kaguta Museveni madarakani tena.
I want to be home. I want to be free. I want to take care of my people. But the military and police have taken over my home.
Na maoni gani kuhusiana na mzozo huu ambao umekuwa ukiibuka kama unavyojua toka Bobi Wine awe mpinzani wa Museveni, kumekuwa kuna maneno mengi na kauli nyingi, lakini pia kumekuwa na kamata kamata nyingi ambazo zimekuwepo kwenye nchi hiyo. Una maoni gani kuhusiana na hiyo sintofahamu waliokuwa nayo?